Mzee wangu, heshima yako.
Salama.
Hongera kwa matokeo ambayo umeyapata.
Ndio taifa kubwa Simba Sports Club.
Acha.
Taifa kubwa.
Lakini nguvu moja, ubaya ubwela umeonekana kwa Mkapa.
Nguvu moja. Ubaya ubwela. Kwa Mkapa. Ni asili yetu Simba Sports Club na utamaduni ulioachwa usiri na wazee wetu walianzisha ndani ya klabu ya Simba kwamba ubaya ubwela kimataifa, mwendo mdundo, hata ndani ya nje, ndani ya nchi ubaya ubwela.
Moja kati ya kitu ambacho kinaonekana usoni kwa mashabiki wa Simba ni mmepata matokeo lakini kama sura hazina nuru. Pengine shida ni nini? Au matarajio yalikuwa makubwa zaidi?
Hayo yako wewe mwandishi. Hayo yako wewe mwandishi ndio unatazama hivyo.
Ila nyewe wenyewe
Kwa sababu umeajiriwa kuhoji watu.
Ndio.
Lakini ndio unawatazama watu, lakini watu wana furaha zao, wamepata ushindi. Hii mechi ilikuwa ni tough game. Sio kama mechi zingine zinakuwa za ndondo. Hao watu wameshiba ugali wa milimbi huko, wanakuja wanacheza cheza kienyeji.
Wakina nani hao wameshinda ugali wa milimbi?
Wewe unaweza kuwajua, mimi siwezi kuwasemea. Leo hata kwa goli hili limepatikana, heshima ya nchi imekuja. Na leo tuko katika serikali za mitaa kupiga kura. Sawa, kuwachagua wajumbe wetu wa kutuwakilisha katika mitaa yetu. Sasa ushindi huu umefanikisha uchaguzi mzuri na ushindi wa Simba Sports Club. Sawa.
Mzee wangu, jana kulikuwa kuna mchezo hapa. Mtani alipoteza. Nyie leo mmeshinda. Hii inatoa tafsiri kwamba kuna vitu mtani vya kujifunza kutoka kwenu.
Sasa unaniuliza watu wameshiba ugali wa milimbi. Wewe unauliza timu bora.
Kumbe ndo hao kula ugali wa mbilimbi.
Sasa watu wamkula ugali wa milimbi.
Kwa nini ugali wa mbilimbi mzee wangu?
Unajua siku zote unavyomuambu si muwe dawa rungu, muwe na tofali. Siku zote nakwambia unavyomuambu si muwe dawa rungu, muwe na tofali. Usifananishe timu zingine na Simba Sports Club kimataifa. Sawa? Maneno yanakuwa yako mengi. Muulizeni kaka yenu mmoja amepointi katika mitandao yenu.
Yupi?
Kamwambia maneno mengi sana.
Kaka yetu yupi wewe mzee wangu?
Yuko redio moja, ngoja jina nikumbuke. Redio moja. Mtangazaji anasema maneno yako mengi.
Alisemaje? Hata maneno yake. Okay. Ya kuhusiana na mtani au kwamba alimwagia sifa za kutosha.
Mtani wetu wa jadi. Maneno yako mengi sana, unajua kuongeongea maneno mengi sana.
Na jana wakampa siku Prince Dube Mpumelelo.
Sasa Prince Dube ni mchezaji wa Simba, sio mchezaji wa Yanga. Sisi wachezaji wetu hawana pressure ya kucheza mpira. Sisi wanacheza vizuri, wanacheza kwa utaratibu, wapenzi wanakubalika na wapenzi wanawakubali. Ila sasa waandishi wa habari, nataka kuna kitu kimoja nataka nikiseme. Kuna mtu mmoja kakangu mkubwa sana mheshimu, kakangu Jamhuri Kihwelo, kocha wa timu ya taifa.
Yupi? Master.
Namuomba kitu kimoja, aache haya maneno ya kuanza kutaka kutugawa. Sawa? Baadhi ya Manula ni mchezaji wa Simba, sisi tunampenda. Sasa aseme yeye Kamara ndo mzuri, Kamara sijui Manula ndo mzuri, Kamara hafai. Mimi Julio kakangu namwambia ukweli, na ndo mtu amenipokea na kuja Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, na yuko kocha na nashirikiana naye, na mimi chao wake mkubwa sana. Lakini na namwambia kabisa kakangu kwamba hicho anachokisema akiache, anagawa watu.
Na wewe chawa Julio? Ndio.
Kama yeye yuko timu ya taifa Manula, basi mwache timu ya taifa Manula. Kama kuna watu wanamchukia, wamwache Manula amchukie, lakini sasa sema oh, mimi namuona bora kama Manula kuliko, aache basi. Na maneno mengi.
Tuzungumzie save ya Pimpin Kamara. Penati ile mzee wangu.
Kamara yuko juu rafiki yangu.
Ulipoona ile penati uliona
Kaka che Makritos magoli ya kufanya kazi mzito na Abdalla Salum Tiageni.
Usafiri kwenda kule.
Abdalla Salum Tiageni na Clatous Magoli hawakufanya masiala kwenda kule.
Umepata chuma cha maana.
Wamekataa makando kando, ndio maana yake nasema hivyo. Nimemaliza.
Shukrani.